Aye, Destiny mwenyewe na producer Henry ndani ya mjengo. Masaibu yangu yasiwe kicheko kwako, kesho yangu imeshapangwa na Bwana. Masaibu yangu yasiwe kicheko kwako, kesho yangu imeshapangwa na Bwana. Maisha yangu yamekuwa silabasi kwenu, kama kitabu kunichambua kila kurasa. Mmejifanya majasusi wa maisha yangu, kunichunguza niondokapo na nirudipo. Mmejifanya walimu wa maisha yangu, kwa kosa moja nililofanya ujanani. Kuacha shule kuwa mzazi siyo dhambi, lakini mbona munanisema kwa ubaya?
Najua Mungu atanijibu. Najua Mungu mpendwa atanijibu. Najua Mungu atanijibu. Najua Mungu mpendwa atanijibu.
Kuwa mrembo kukosa ndoa siyo dhambi. Natamani pia ningevalishwa kidole pete. Wengine wetu tulipenda tukatendwa, lakini mbona mnanisema kwa ubaya? Kusoma sana kukosa kazi siyo kosa. Wengine wetu tuliitishwa kitu kidogo. Kama ni vyeti na sifa ninazo, lakini mbona mnanisema kwa ubaya?
Najua Mungu atanijibu. Najua Mungu mpendwa atanijibu. Najua Mungu atanijibu. Najua Mungu mpendwa atanijibu.
Kwenda mjini kufanya kazi siyo kosa. Natamani pia kubadilisha hali ya kwetu. Kukosa hela ya kuwapa siyo kosa, lakini mbona mnanisema kwa ubaya? Kuwa mjane au yatima sikutamani. Haya yote ni majaliwa ya Rabuka. Haya mateso na masimango siyo yangu. Najua ipo siku moja yatapita. Kwenda mjini kufanya kazi siyo kosa. Natamani pia kubadilisha hali ya kwetu. Kukosa hela ya kuwapa siyo kosa, lakini mbona mnanisema kwa ubaya?
Najua Mungu atanijibu. Najua Mungu mpendwa atanijibu. Najua Mungu atanijibu. Najua Mungu mpendwa atanijibu.
Nikiwa chini mwanisema, nikiinuliwa mwanisema, nikiwa na kitu mwasema, nikikosa pia mwanisema, nikiwa na kitu mwasema, nikikosa pia mwanisema, nikiwa chini mwanisema, nikiinuliwa mwanisema, nikiwa na kazi mwasema, nikikosa pia mwanisema.
Mwanisema, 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 mwanisema.
Sikatai jela wala hukumu za wanadamu. Yule kahaba alitakiwa arushe mawe, lakini Yesu akauliza swali moja, asiye na dhambi awe wa kwanza kurusha mawe. Sikatai jela wala hukumu za wanadamu. Yule kahaba alitakiwa arushe mawe, lakini Yesu akauliza swali moja, asiye na dhambi awe wa kwanza kurusha mawe. Asiye na dhambi awe wa kwanza kunihukumu. Asiye na kosa awe wa kwanza kunisengenya. Asiye na dhambi awe wa kwanza kunihukumu. Asiye na dhambi awe wa kwanza kuniongea.